Ama nyinyi mnasemaje watu wa Vihiga? Si ni kweli? Si ni kweli? Pia tunataka viongozi, hata kama uelewani na mtu kwa siasa, lakini ikifika wakati wa maendeleo unakuja penye kuna maendeleo. Na niliona ule jamaa ule mwenye making decision. So mnajua ule jamaa make decision? Ule Kalonzo Musyoka. Ule kiara imeenda zaidi zaidi. Niliona juzi rais akiwa Ukambani ameenda Mashujaa, anaambia ati wajumbe wake na MCAs wenye wanamfuata ati msikuja kwa function. Hiyo ni ujinga, sio ujinga? Mimi nauliza nyinyi watu wa Vihiga, leo wakileta mashujaa hapa kwenu mtakosa kuja mashujaa? Lakini mimi nashukuru Wakamba, wananchi walijaa kwa kiwanja mpaka wakajaa mpaka wakakosa viketi mpaka wakakaa chini, na walienda wakapokea mashujaa na wakapokea maendeleo. Na ndio tunataka tuwaambie hiyo watu akina Watermelon, watu hawezi make decision. Watu kama Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali miaka 35. 35. Kwake nyumbani bado anatembea kwa vumbi. Ana toilet amejenga anaweza onesha. Alafu wakati rais ameenda kwao mashujaa, badala angeenda hapo naambia rais, hata kama tunapambana na wewe 2027, lakini nataka kwa sababu uko kwa kiti utufanyie hii na hii na hii. Nataka niambie Kalonzo, fungua Wakamba watoke kwa mnyororo ya umaskini. You must make decision. Musalia na timu ya hapa Western wale make decision. Leo wakikaa chini kwa meza ya serikali wanapanga Western na wanapanga Kenya. Baba Amolo Odinga amesimama mara 5 akiomba kura, lakini akishindwa anakuja anatafutia watu wake maendeleo. Leo amewacha watu wake kwa serikali na wamefanya mambo mingi. Wewe Kalonzo, hata ukisimama ukuwe gavana, sidhani kama unaweza fanya kitu yoyote. Fungua Wakamba kwa mnyororo ya umaskini. Wacha Wakamba wajitafutie barabara ya serikali ili wapate maji, wapate maendeleo ya manyumba, wapate hiyo vitu zingine zote Wakenya wanapata. Kwa sababu unajua kuna viongozi wengine lazima waambiwe tu kwa micro. Sasa utawafanyia nini? Mtu amekuwa waziri kwa miaka 35. Kitu alipata peke yake ni nywele iliisha, sijui nini ilimaliza. Bila maendeleo yoyote. Ama namna gani? Mimi sikizeni. Mimi nimekuwa mjumbe sasa, hii ni tamu yangu ya 3. Na niko naenda tamu ya 4 ya mwisho. Ukikuja kwangu nitakuonesha nilifanya tamu ya kwanza hii, tamu ya pili hii, tamu ya tatu hii na nitafanya hii. Group ya kina Kalonzo na Wamunyoro. Ule Wamunyoro alikuwa kwa serikali kwa miaka 2. Mwambie Wamunyoro aende pale Mathira ama aende pale Nyeri na atuoneshe toilet peke yake yenye amejenga, tutampigia makofi. Wakati alikuwa kwa serikali, kazi yake ali make sure amesettle watoto wake, akanunua hoteli ile kubwa na ukabila. Unasikia? Mimi nataka niwaombe watu wa Vihiga, tuungane, support viongozi wenu. Sawa sawa. Support viongozi wenu, ombeni nchi yetu, ombea mama kama huyu na mzee wake ili wabarikiwe zaidi, ili bado waite watu wengine kama sisi tukuje tushirikiane na nyinyi. Si ni kweli? Wamama muko? Wamama muko? Nyinyi ni watu wa one term ama second ama two term? Nyinyi ni watu wa two term? Hebu nione watu wa two term, two term, two term, two term, two term. Ya mwisho. Nyinyi mmekata SHA. Mko na SHA? Vile mmekaa mko na SHA? Nyinyi wote. Jamani, mwenye hajakata SHA akate SHA. Sawa sawa. Hata kwa hii pesa tunachanga leo ikuwe baadhi ya kukata SHA. Kwa sababu SHA ni pesa kidogo. Sawa sawa. Mkienda kwa makundi zenu kule nyumbani mkate SHA. Ama namna gani? Umepokea salamu ya Musalia? Umepokea salamu ya Musalia? Na Wetangula? Na ya rais? Na fire sio fire. Mnajua fire sio fire ni nani? Mnajua fire sio fire? Ni fire sio fire. Ule makamu wa rais wetu, umepokea salamu zake?
Hebu nione kwa mkono umepokea salamu hizo zote. Asante sana. Nirudi tena hapa ama nisirudi? Nirudi tena? Lini? Kesho. Sasa mnipange nikae. Si nyinyi ni wamama mmejaa hapa? Si mimi naona wanaume wako pande hii. Si mnaweza nipanga nikae area? Ama ni aje? Wamama, si mko na wasichana? Si mnipange na mnitafutie eka mbili hapa. Sasa niwaulize. Unajua uzuri ya kuchangia wamama. Wamama nataka mnisikize. Uzuri ya kuchangia wamama, pesa ya wamama inafikanga nyumbani. Hata wakati ya kampeni, Hata wakati ya kampeni mimi huwa naonanga wamama kando. Kwa sababu hata wanaume ukiwaona na wamama, mwanaume atapitia mahali aseme sina tabu, sijui taska, sijui, lakini mama atafikisha nyumbani yake. Si ni kweli? So ukipea mama kitu na upee mzee, hata kama ulipatia wa equal, ya mama itafika, mzee atafuata ile ya mama, ataenda kula nyama nyumbani, atapata sukari, atapata kila kitu. So hakuna hasara yote kuchangia wamama, si ni kweli jameni?